Haleluya. Mfano mzuri ni wanyama. Tangu ulimwengu kuumbwa, tangu ulimwengu kuumbwa, vizazi na vizazi, tangu kuwepo hapa duniani, haijawahi kutokea mnyama dume akamtamani dume mwenzie. Haijawahi kutokea mnyama wa kiume akamtamani mnyama ama akampanda mnyama wa kiume. Haijawahi kutokea. Sasa kwa wanadamu kufikia mpaka hatua hizo ni ishara kwamba hiyo ni ishara mojawapo na kuonesha ya kwamba ni machukizo mbele za Mungu. Ni machukizo mbele za Mungu kwa kujua ama kwa kutokujua. Hii hatuwezi ukasema ni kutokujua, hapana. Ni kujua ambako unajua kabisa ni machukizo mbele za Mungu, lakini pia hushusha Mungu kwayo alishusha ghadhabu yake. Kwayo alishusha ghadhabu yake. Ni machukizo mbele za Mungu kwa kwenu mashoga, ni machukizo mbele za Mungu, lakini pia kwayo ghadhabu ya Mungu ilishuka. Ghadhabu ya Mungu ilishuka. Hiyo ni kwa kujua ama kwa kutokujua. Kwa kujua ama kwa kutokujua, ghadhabu ya Mungu ilishuka na hushuka. Na maandiko yanatuambia nini hapa? Maandiko yanatuambia nini hapa? Mambo ya Walawi 18 mstari wa 22 anasema usilale na mwanamume mfano wa kulala na mwanamke, ni machukizo. Ni machukizo. Wala usilale na mnyama, ni machukizo mbele za Mungu, ni machukizo. Kwanza ni ushetani, ni ushetani ambao kwa kujua ama kwa kutokujua unamtangaza shetani. Kwa kujua ama kwa kutokujua unampromoti shetani. Kwa kujua ama kwa kutokujua. Hicho kitendo ni kumfurahisha shetani kwa kujua ama kwa kutokujua. Kwayo, lakini kwayo ghadhabu ya Mungu ilishuka. Kwayo ghadhabu ya Mungu ilishuka. Usilale na mwanamume mwenzio ama na mwanamke mwenzio. Kwayo ghadhabu ya Mungu ilishuka. Kwa mashoga ghadhabu ya Mungu ilishuka, walipelekea ghadhabu ya Mungu ikashuka. Hiyo ni kwa kujua ama kwa kuto kujua, na kuto kujua hakuwezi kukakufanya ukawa salama, kukafanya mkawa salama. Sikia hapa, 10 na ngapi? 20, hiyo hiyo 20, Mambo ya Walawi 20 mstari wa 13 anasema tena mwanamume akilala pamoja na mwanamume kama alalavyo na mwanamke, wote wawili wamefanya machukizo. Hakika kitu gani kilichowastahili, kilichowafaa? Anasema hakika watauawa, damu yao itakuwa juu yao. Hakika watauawa, damu yao itakuwa juu yao. Heri ukageuka sasa. Amen.